Ninamisalimu wote katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa majina naitwa ELISABETH LOBE, ni mama wa watoto 8. Ninakuja mbele yenu kuleta ushuhuda wangu kuanzia utoto mpaka vile nimefika kupata okovu. Twende tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti uliye mahali pa kuinuka, tunakushukuru Bwana. Tunasema asante kwa kutupatia neema tena ya kuona siku kama siku ya leo. Bwana, kwa maana sio wote waliopata neema tunayokuwa nayo. Wengine walikufa usingizini, wengine wanapumulia kwenye sonde, wengine walikufa kwa accident. Baba, sisi ni wanani mbele yako? Tunaenda kushukuru na kusema asante katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, tazama ni kipindi cha kuleta ushuhuda mbele ya watu wako. Bwana, ninasema mfalme, kila atakayesikia ushuhuda huu uwe pamoja naye Yesu Kristo, na upate kumbadilisha Bwana na kumtosha mahali alipokuwa kumpeleka mahali pengine. Bwana, na mimi nitakayesema ushuhuda huu uwe pamoja nami Bwana Yesu, niwezeshe niseme pamoja nawe Yesu Kristo. Naenda kuharibu nguvu yote ya shetani aliyopangilia kwa ajili ya ushuhuda huu. Maneno yote aliyopanga na mitego yote aliyopanga kwa ajili ya ushuhuda huu Bwana, naenda kuiharibisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninasema uwe pamoja na kila mmoja, uwe pamoja na mimi nitakayesema ushuhuda Yesu Kristo. Bwana, tunaenda kuomba damu yako ifinike kila mmoja Bwana, na ifinike ushuhuda huu katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama vile nilivyojitanguliza hapo kumbele ya kusema ni mama watoto 8, na kwa majina yangu nimeshaeleza. Nimezaliwa katika familia ya kawaida tu, tena ya chini. Tumezaliwa watoto 4, watatu wa kiume na mi peke yangu mwanamke. Tumelelewa na Wankambo, mzala mama ndio ametulea. Mama alikuwa mkwenda anatafuta tafuta maisha, ni mama rasi, anaenda kwa mama rasi, akirudi anatukuta. Lakini maisha yetu yote ilikuwa kwa Wankambo, tulilelewa na Wankambo. Kuhusu dini, sikuwa na dini ya kusema hii ndio dini yangu tu ya kuingia hapo muda wote, hapana. Mama alikuwa Mkatolika, Wankambo yangu walikuwa ni Wajetafe, baba yetu na mama yetu. Wenyewe wanajua hiyo dini, wataifahamu. Jetafe inaitwa baba yetu na mama yetu. Nkambo akisema twende kanisa yake, mimi naenda. Mama akirudi akisema twende Katolika, mimi naenda. Sikuwa na kanisa kama kawaida tu kusema nje mlango wangu wa kuingilia, hapana. Tumeenda vile we mpaka ikafika kipindi ya mnonantwiti, make ilikuwa ni mu 1998, 1998, mwezi wa 6 tunaingia muvakanse. Ilibidi niende kwa wayomba yangu kwa sababu wajomba walikuwa na maisha mazuri sana sana tu. Wajomba yangu wa mama yangu walikuwa sawa kimaisha kabisa, ila si hatukubahatika kuzaliwa katika maisha ya mzuri. Wajomba yangu walikuwa na maisha, wote wajomba walikuwa na maisha mazuri mazuri kabisa. Ilibidi muvakanse yangu niende kwa wajomba. Nasema hapa naenda mwezi wa 6, ikifika mwezi wa 9 kumwanzo nitarudi kuya kusoma kwa sababu tulikuwa muvakanse. Nitarudia kumasomo, naenda nifanye hii miezi 3 kule, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, nirudie kumwanzo. Kipindi nikafika kule Kamkolobondo kwetu ni Kalemi, tulikuwa ng'ambo ya Lukuka. Nikatoka nikaenda Kamkolobondo kwa mjomba wangu. Nikafika kule, ikafika mwezi wa 8 vita ikafika Kalemi. Ilibidi nikimbie na wajomba wangu na mke wake na watoto wake, watoto 8. Alikuwa na watoto 9, mmoja alibakia pale Kalemi. Tukakimbia na watoto 8, na mimi nikakuwa wa 9 katika watoto wake, na mimi nikakuwa wa 9 kwa sababu alinitia kama mtoto yake, hakuwa na ubaguzi yoyote, alinitia kama mtoto wake.
Tukakimbia vita, wazazi wangu wakabakia huko, wao na wakubwa wangu watatu, wakubwa wangu wawili na mdogo wangu wa mwisho. Mimi nikakimbia na wajomba wangu, tukakuja paka fasi wanaita marasi marasi tu. Tukifika kwa marasi tunapumzika, tukuingia mara moja mu makambi, hapana, kwa sababu mjomba wangu alikuwa na makatamara, alikuwa na mamakia ya kuvua samaki. Ilikuwa inabidi first tunafika pembeni ya Matanganyika, tukikutanisha peko manyumba na peko usalama, hapana vita, inabidi tupumuzike pale, watu waende kuvua samaki, tunaikausha, anaenda kuzisha. Tuliendelea paka vile paka vile. Sasa ilifika mwaka wa 2000, sasa mwezi wa kwanza tarehe 22 ilibidi tuingie mumakambi. Tuliingia mukambi ya Zambia inaitwa Mporokoso Mwange. Tulifika mule mwezi wa kwanza tarehe 22 ndio tuliingia mwile kambi mwaka wa 2000. Nikaingia kwa masomo, tukaanza kusoma kama kawaida. Mkusoma mkusoma, tunasoma tunasoma tunasoma. Ikafika mwaka wa 2005 mwezi wa tano sasa ilibidi sasa mwenzangu huyu aliyekuwa mume wangu akuje sasa ani fiance sasa. Nikamwambia sitaolewa, hapana, nikamkataa. Mwezi wa tano tulikuwa mu examen, akasema mimi nakupenda, nikasema hapana, mimi nakataa. Mimi nakupenda, mimi nikasema mimi nakataa. Tukaenda paka vile mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane nikamwitika. Mwezi wa nane nikamwitika. Sasa kule kumwitika, watu wakaanza kuya nyumbani kwetu wazazi sasa. Wakasema hule mtoto wenu kwenye mnampeleka sio fasi sahihi. Ule mume wake sio mzuri. Ule mume wake ni mchawi, ni mlozi, na ule mume wake ni mwizi. Sasa ilibidi wazazi waanze kufuatilia. Watu walikuja sana, Wabembe walikuja sana kwetu sana. Walikuja sana kwetu. Sasa mimi nikaanza kusema ya hapana, labda ni maneno ya watu, kwa sababu muchumba mnakalaka mambo mengi sana. Watu walikuja kwa wingi sana. Wabembe walikuja kwa wingi. Huyu mtu tunamjua. Kwenye tulikuwa naye Tanzania, kama ni Nyarugusu, kama ni makambi ya Tanzania, tunamjua. Hana sawa. Ni mwizi na ni mchawi, ni mlozi, hana sawa. Kwenye mnampeleka mtoto wenu sio sahihi. Sasa ilibidi mimi nimwambie mwenzangu mapema, nikamwambia hapana. Watu wanakuja kwetu wanasema ya kusema wewe sio sahihi kunioa mimi. Uko mwizi na uko mchawi, uko mlozi. Akasema hapana, watu wanatusikilia tu bwivu, watu wanatusikilia bwivu. Ndugu yangu, ilibidi sasa yeye amfuate dada yangu. Huyo dada yangu eko New York kwa sasa. Ilibidi amfuate dada yangu, anamwambia dada, nasikia watu wanasema kusema mimi sio sahihi kuoa mume wa mdogo wenu. Dada, watu ni bwivu tu. Watu wananisikilia bwivu, hiyo maneno anaisema ni ya uongo. Sasa ilibidi dada yangu naye sasa atoke aende aseme kwetu. Fiance wa Bodi anatufuata, anatuambia, ananifuata ya kusema hapana. Watu wanamuonea huruma, watu wanamuonea wivu. Sasa kwetu wakatomboka wakasema, kwa nini We ulitoka unamwambia hule. Sasa hapo kumbe niko mimba, nishapata mimba bila kujijua. Mubufiansaye mimba ikatokea. Sasa ilibidi kwetu wasikie makali, waseme hapana. Inaonekana unapata mimba kwa sababu muoane. Inaonekana unabeba mimba kwa sababu hiyo mimba ndio itamiunganisha. Ujue ya kusema hautaolewa naye. Kwa sasa hivi tunakutafutia transporo uende kwa mzazi wako Kalemi. Bandu yangu sikupingana na mzazi wangu, hapana. Juu mimi namuita ni mzazi kwa sababu alinikomesha, alinikomalisha. Alinikomalisha. Na njo mwenyewe aliniowesha, kwa sababu kipindi aliniowesha aliletaka ako kifungula mlango kile cha kuuliza mabei, walipokea. Nyuma njo mambo ikaanza kuyakuya sasa kusema hapana, ni mlozi ana sawa, ni mwizi ana sawa. Ndugu yangu, ilibidi sasa wanitafutie transport, wanitume kwetu Kalemi, nisiolewe naye tena. Ilibidi nitoke sasa mukambi niende Kalemi, naenda na mimba ya mwezi moja. Nikafika Kalemi pale nikamkuta mzazi wangu ni mgonjwa, aliyenizaa sasa mimi ni mgonjwa. Kwetu nilifikiria ng'ambo ya Lukuka pembeni ya Inilu. Wenyewe wanajua Inilu watajua. Ng'ambo ya Lukuka Aveni Tanganyika pembeni ya Inilu. Njia ya Filtizafe kule ukienda utakutanisha Inilu iko pale, walijenga mpya mpya tu. Pale nilienda ilikuwa njo mpya mpya kujengwa mwaka wa 2005. Mimi nikaanza kuishi pembeni ya Tanganyika, Aveni Tanganyika. Mama yangu nikamkutanisha yeko kukutunzwa, kwa sababu alikuwa anavimba miguu, anavimba mikono, inavimba kweli na tumbo limuvimba kabisa. Ilinibidi sasa mimi sasa nikale pale kwetu ng'ambo ya Lukuka, naanza kwenda namwangalia mzazi wangu kwenye heko. Natoka ng'ambo ya Lukuka naenda kumulima wa hospitali. Mwenye kujua Kalemi atajua naongea nini. Wewe usiyejua Kalemi utafuata tu ushuhuda, kwa sababu sio wote wanajua fasi mtu anapoishi, hapana. Utafuata tu ushuhuda inaosema. Ilibidi mimi nianze kutoka ng'ambo ya Lukuka na kuja kumlima hospitali kwenye alikuwa anatunzwa. Kumbe walikuwa wakishatayarisha mipango. Mkubwa wangu wa kwanza alikuwa Kinshasa. Walikuwa wakishatayarisha mpango mama atoke pale Kalemi apelekwe Kinshasa kule. Sasa ilibidi mimi sasa kipindi nafika mama iko mu preparation ya kwenda Kinshasa, sikuwa najua. Nikafanya juma mbili pale Kalemi, mama akapandishwa yeye na kadogo yangu kale kanaume Kinshasa. Ilibidi mimi nibakie mimi na kaka yangu mwenye mimi namfuatia. Ndugu yangu tulikala pale, tulikala pale. Kaka yangu sasa naye akapanda ngambo ya Marugumba, ile mamarasi ya kule juujuu, ngambo ya Mataba, akaniacha peke yangu. Maisha nikaona inakuwa magumu. Niliachiwaka mtai na mama, nikaanza kwenda kumarugumba kulangula bitika. Naenda kumarugumba nalangula bitika na kuya na wenyewe wanajua Rugumba, wanajua, watafahamu kenye naongea. Juu Marugumba hiyo ng'ombe ya Mataba wanauzisha mabitika sana sana sana. Hapo zamani, sijui tena kwa hapa sasa. Nikienda kule nafika pale nalangula mabitika, mimi nakuja nayo. Nauzisha, napata kalikuta paka vile. Kuna siku nakumbuka bitika vyangu biliharibikaka, biliozaka. Makuta ikapotea. Ilibidi nimfuate kaka yangu kwa mamarasi. Kalikuta nilikuwa nako kakutumikisha hata kula, nikashindwa kula, nikamfuata, nikalipa transport nikaenda. Nikalipa transport nikamfuata yeye kaka yangu kwa mamarasi.
Ilibidi nimwambie na sina hela ya kukula chakula na si ya kula tangia asubuhi. Nikamkuta mwenyewe eko pa kigundi kia watu wa kunywa pombe, weko wanakunywa. Nikasema kumbe njo maisha kakangu anaishi. Mimi kusema eko mkuloba kule kutafuta maisha, kumbe eko anakalia pombe. Akaniambia sina hata senti. Ilibidi nirudie lwa miguu ndugu yangu, nakosa transport hata ya kunirudisha, niko mimba. Nikarudia paka pale. Maisha yanikuya magumu, nikaenda kwa kaka yangu mkubwa wa familia, make kuchanga watoto wa mjomba, watoto wa mama mkubwa, watoto wa mama mdogo, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuzaliwa mafamilia yetu yote. Nikaenda huko, nikafika kule, nikaanza kuikala kwake. Na yeye ikifika Mundenga banarudia. Ndenga tutasema kipindi mtu aenda kwa marasi. Sasa mwezi ukionekana abalobi tena samaki wanarudia. Kukikuwa giza wanaenda tena kuloba masamaki. Kipindi inafika mugiza wanaenda Mundenga, paka vile mwezi ukionekana wanarudia. Paka vile nikaanza kuishi na watoto wake, tuliishi pale paka kipindi cha kuzaa kikaenea. Mimba yenyewe nilikomalisha ni munini mujipe ya kumasomo uniform. Ndio kwa sababu sikukuwa na jipe kubwa na sikukuwa na kikwembe cha kuvala, hapana. Nikaikomalisha mjipe ya uniform ya kumasomo. Ujifikirie nazala sina kitu chochote. Sina kitu lolote cha kufanya kwa mtoto wangu, sina. Nikazala ku generale pale Kalemi ndiko nilizalia. Nikazala mtoto wangu huyu wa kwanza. Mateso ikaendelea kwangu. Kipindi nilizala ilifika mtoto anafika juma moja. Nilizala iko mundenga, iko mumwezi. Kipindi sasa ule giza inafika, ilibidi warudie kumarasi. Nikajikutanisha na bakia peke yangu, sina wa kunisaidia maji na kumulima hospitali ni kumulima, sikia nakwambia mulima hospitali ni kumulima. Inabidi upandishe maji kumilima paka pa nyumba. Tafanyaje? Nakosa maji ya kuogeshea mtoto, ya kufula vikama. Nikaelemewa, nikaanza kwenda kubeba maji. Nikafika nikaugua. Ilibidi niame sasa kwa mamangu mdogo Mudave, mule alikuwa anaishi Mudave. Ilibidi nishuke kwake sasa wa mwisho mtumbo ya mama. Nikafika pale nikaanza kuishi kwake. Bikama bikanikuia magumu juu kumvalisha mtoto. Ilibidi nianze kwenda sasa kumatanganika. Nikikutanisha kikikwembe ile mabimbi kipiga bimanguo ikileta kunchikavu, mimi napita naangalia angalia, nikipata kikikwembe nafula kikwembe naganika na katakata inakuwa bikama. Kwa sababu bikama bilinisumbua sana, sikuwa na bikwembe, sikuwa na lolote. Paka vile nikaendelea paka vile mtoto wangu akafika miezi 6. Ile miezi 6 mtoto wangu alifika, mama yangu kumbe walikuwa wakishamtuma Lubumbashi, banamtosha Kinshasa. Mkubwa wangu wa kwanza akasema sina maisha ya kukurentia weye, maana tuseme nikulipie wewe nyumba na mimi nilipe ya kwangu, sitaweza. Inabidi sasa nikutume wewe Lubumbashi kwenye kuwa parcele yangu, kwenye kuwa nyumba yangu, uende uikale kule. Ilibidi yeye mama ashuke Lubumbashi. Alifika Lubumbashi pale, sijui alikala ni mwezi, miezi 2 nisipodanganyika, akatutumia na sie transport tumufuate Lubumbashi. Mtoto wangu alikuwa na miezi 6. Tulipanda Lubumbashi. Tukifika pale Lubumbashi sasa wakatuikalisha, wakasema wakusoma asome, na mwenyewe hawezi soma asitike asema atasoma kisha Akatale nyuma makuta akishaenda akishalipiwa makuta. Ilibidi mimi niseme mimi nitasoma. Kwa sababu nishafanya mistake ya kwanza, sitaki tena nifanye mistake ya pili, inabidi nisome. Na ni kweli huyu mkubwa wangu mwenyewe namfuata akasema mimi sitasoma kwa sababu alijikuta kweli asiharibishe makuta. Ilibidi tusomeshwe mimi na mdogo wangu wa nyuma yangu. Tukaanza kwenda kwa masomo, tukasoma, nikarudia kwa sekondari, nilisomea HP. Tukaanza kusoma, nikarudia kwa masomo, nikasoma walimu, nilikuwa nasomea walimu. Sasa kipindi inafika mwaka wa 2008. 2008 mwezi wa ilikuwa ni wa 5 hivi ama ni wa 6 nisipodanganyika. Mama yangu akaniambia hivi, usisome tena kule kusekondari, usimalizie. Inabidi uende usome na kushona. Mkitanzania sijui ni fundi cheleani hii ya kushona, fundi cheleani hiyo kushona. Inabidi uende utafute masomo ya kushona. Masomo ya kushona ilikuwa mu downtown ya Lubumbashi muvile pa katedrale, masomo ya ba maser, ya ba masista. Nikamwambia mama nitaenda. Mama nitaenda. Sasa nilikuwa na kanisa yenyewe nilikuwa nishatafuta hapo, nishakomala. Malgré akili ilikuwa ya kitoto kitoto tu, ya kifiefie tu vile, lakini nilikuwa nikishajua ya kusema nijichagulie mlango wangu wenye nitaanza kuingilia. Mwile kanisa nilikuwa naingia, ule pasteur alikuwa ni anaona na anasikia. Kwa sababu wapastere wa mingi Lubumbashi ni wale wa kuona. Wanaona lakini kutoa hawatoi. Wakikuonea sema naona magonjwa yako iko mingi sana, iko mkubwa, lakini wanashindwa kutoa. Ni wale wa kutafuta pesa kwa sababu ya kuona. Watu wa mingi wanachanjwa mamacho, wanachanjwa kwa masikio kwa sababu wasikie na waone, wavutie watu kwao, watu waende kwao. Ilibidi ndugu yangu huyo pastere sasa, napoenda kuhiyo kanisa, tulikuwa naingia asubuhi mpaka jioni ya saa 11 ndio tunatoka makanisa. Juu mlikuwa maombi, mlikuwa utabiri ulikuwa mingi sana. Akibeba utabiri hapo ni utabiri kweli, neno ilikuwa ndogo sana. Ndugu yangu, kuingia makanisa sio njo kuokoka, hapana. Kuingia makanisa, kutabiri, kufanya hiki sio njo kuokoka. Huyu pastor alikuwa anatabiria, lakini hakukuwa anatosha. Atakwambia hii magonjwa naona ulirogwa kwa mtu fulani, lakini anashindwa kuiondoa kumwili wa mtu. Sawa, alikuwa tukiingia mule ananishonta kidole. Dada, dada simama. Namuona mume wako anahangaika sana kwa ajili yako. Dada, dada simama. Kila tunapokwenda mimi nasema mume wangu, mimi napenda kusoma. Mume gani tena? Nishafanya mistake ya kwanza, sitaki tena nifanye mistake ya pili. Inabidi nisome, niangalie maisha yangu na huyu mtoto wangu. Anasema lakini Mungu anasikia kilio cha mume wako. Nikamwambia hapana, mimi sitaki mambo ya kuolewa. Akasema hiyo ni mpango wa Mungu. Nikasema hapana. Kila bunapokucha Sunday ananiambia paka vile. Bukikucha Sunday ananiambia paka vile. Sasa mimi naanza kujiuliza huyo bwana ni nani? Jua huku wako ananiambia niende nijiandikishe masomo ya fundi cheleani ya kushona. Na mimi huku roho iko nikuya bweusi, namwambia mama, taenda tu.
Ananiambia ilifale uende mapema, kwa sababu ukienda nyuma fasi namalizikaka, na ukilipa makuta yako usiposoma hawatakurudisha warudishanaki. Nikasema hapana, nitaenda tu mama, nitaenda tu mama. Akili yangu mie iko nikurudia ku masomo tu hii ya bwalimu ya bwashpe. Yeye naye mama anigombanisha huku nisome fundi cheleani. Sasa nikaona hii fundi cheleani hiyo ni vya kweli. Nikisoma ile sitakosa franga. Ile ni kazi ya mikono. Kazi ya mikono mahali popote ulipo inakuingizia makuta, lakini hii ni kazi ya kuajiriwa paka fasi peko masomo. Kama pana masomo unabakia na bwalimu wako, bwalimu bwako ndani yako. Nikasema okay, hakuna shida. Sasa ule pastere kila mara ninapoenda mkanisa ananizuru paka vile. Ilibidi sasa turu moja niseme acha niingie mkifungo. Acha niingie mkifungo. Ilibidi niingie mkifungo. Mkifungo kenye niliingia nikasema acha niingie kuanzia saa 11 mpaka saa 9 mpaka Mungu anijibu. Hapo siaokoka, hapo naenda tu kwa sasa ndio najua kuokoka na kutokuokoka. Pale nilikuwa tu mfuasi wa kanisa. Sikuwa mfuasi wa Yesu, hapana. Nilikuwa mfuasi wa kanisa kwa sababu nilikuwa naingia tu mimi natoka. Ila maneno ya Mungu sikuwa naijua. Kuepuka dhambi sikuwa najua. Hasira ilikuwa ndani yangu, makali ilikuwa ndani yangu, kila kitu kibaya kilikuwa ndani yangu. Sasa ilibidi sasa niingie mkanisa nabyo niko nabyo paka vile. Kuingia ndani ya kanisa ndugu yangu sio njo kuokoka, hapana. Ilibidi sasa nisimame sasa niseme acha niingie mkifungo. Nikaingia mkifungo. Nilikuwa naikala na telefoni ya mama yangu, mimi nilikuwa nayo. Mama yangu alikuwa na telefoni, mimi sikuwa na telefoni. Pale niko toka binti binti tuka dogo dogo tu, mimi sikuwa na telefoni. Nakuwa nabeba telefoni ya mama yangu, mimi natembea nayo. Sasa nikasikia telefoni inalia saa 12 za asubuhi. Niliingia saa 11 mu maombi, saa 12 telefoni ikalia. Nikaipokea, ilikuwa ni numero mpya. Ilikuwa numero inconnue, haikuonekana. Nikauliza, wewe ni nani? Akasema hivi, namtafuta Maki Simba. Maki Simba njo mama yangu mie. Nikamwambia hivi, ongea nitampatia message yake. Hapana, napenda tu niongee na mama yake ya Bodi Maki Simba. Nikamwambia mimi mwenyewe njo Bodi. Akastuka sana. Da Bodi, njoo wewe. Nikamwambia wewe ni nani? Akaniambia mimi ni kaka Jean, nika Johnny. Johnny gani? Johnny alikuwa mchumba wako Mumwange Muzambi. Ah, nikafadhaika. Nilifadhaika kabisa kabisa ndugu yangu, nilifadhaika. Sasa nikaanza kumjibu ya kijeri, unatafuta nini? Akasema hapana, nataka kuuliza habari ya mtoto. Mtoto yuko sawa? Nikamwambia yuko sawa. Hapo ujifikirie natoka mkifungo. Nikaomba nimjue huyo bwana ni nani. Mungu ananijibia, naanza kumjibu gisi mpaka najisikia. Hapo utasema asema nimeokoka kwa sababu naingia tu mkanisa. Nikamwambia eko sawa. Dabodi niko nakuya. Nikamwambia usikuye. Nikamwambia usikuye.
Kwa leo tunaishia hapa, tutaendelea siku ingine, kwa sababu ushuhuda ni mrefu huko kidogo, mtavumilia tu mpaka vile nifika kupata wokovu. Kwa leo tunaishia hapa. Mungu amibariki na Mungu amisaidie msikilize ushuhuda kwa makini na kindani kabisa. Asanteni.